Ejo ejo, it is what it is, yo. Hii ni Sahihi TV na mimi ni Daddy Smart, Daddy King, Kimo D himself kama kawaida, not every day but every time. Sisi waga ni watu wa balaa, maana ni kila siku, hapana, ni muda wote. Sisi ni cheche juu ya cheche, na leo katika the best show in town niko na mwamba hatari kutoka Tegeta, anakwenda kwa jina la Bonta Moris. Leo tupo naye katika the best show with the best man himself Kimo D. Nyuma ya kamera namuona yupo Keita kama Tozi, kama producer anaita mchongo, anakwenda online. Okay, bwana, niambie Bonta Moris, tano tano kwa umoja, mambo yanasemaje Bonta Moris?
Kwa umoja hapo. Namshukuru Mungu, namshukuru Jaa kama hivyo uzima, Mungu kwanza, kama unavyojua tano tano kwa umoja, tano tano kwa nguvu zote.
Ni kweli. Sawa sawa, harakati zako unaonaje za mziki, kwamba najua Tegeta yote ipo, yani Tegeta mabegani, nikisema tano tano Tegeta mabegani, yani hiyo inajulikana kabisa Tegeta mabegani.
Ya Mungu kwanza, tano tano Tegeta maji. Ya
Sasa unaniambiaje, imekuwaje kwanza mpaka watu wameamini juu ya tano tano Tegeta kwa umoja na kwa Bonta Moris ndio chata kwenye mitaa, ilikuwaje hapo?
ya
Hebu tuanze na hilo kwanza.
tano tano, sinajua ile ni idea tu, sinajua zile kutokana na idea niliamua niilete tu mjini kutokana kama idea kama unavyoona 32 45 sijui nani nani namba nyingine kama unavyosikia 26 26 Nyandu.
Ya, ndio, au sio?
Na mimi nikaamua nilete tano tano.
Tano tano kwa umoja.
Tano tano kwa umoja, tano tano Mungu kwanza.
Na imeonekana kabisa watu wameikubali, na maana tano tano imekuwa namba kubwa sana.
Ya tano tano ni ya Mungu kwanza.
Respect kwa hilo kwanza, hilo nakupa, umefanya kitu kikubwa sana katika kiwanda hiki cha Singeli. Tano tano imekuwa kubwa. Sasa kutokana na tano tano kwa kubwa, inabidi waeleze watu kwamba harakati zako zipi zaidi katika muda huu, kwamba una nini umekuja kuwaletea watu kupitia mziki wako wa Singeli, kwa sababu kuna muda mwingi tuliona umekaa kimya kidogo, lakini sasa hivi umesema kwamba unakuja na ujio mpya.
Ya
Sasa labda uambie watu wa Sahihi kupitia the best show in town kwamba umekuja na nini Bonta Moris.
ya kama anavyoelekeza wadau wangu, mafansi wangu, si unajua familia zangu, si unajua sapoti wangu, kwamba ile wakae mkawa tayari, yani mkao wa kula, kuna vitu vya moto, si unajua zile vinakuja vipokee, si unajua ya
Yeah. Ndio. Ndio. Sawa. Vinakuja au sio? Bonta Moris, Bonta Moris, Bonta Moris. Sasa Bonta Moris, kwa nini uliamua utumie jina lako kamili? Maana kuna wengine wanatoka na nickname. Sasa kwa nini imekuwa Bonta Moris? Au Bonta Moris ni nini Bonta Moris?
ya Bonta Moris, ukizungumza Morris, yani Bonta Moris, kabla ya Morris kwanza
Yeah. Kwanza hiyo Bonta Moris ni si ndio jina lako kamili au hiyo Bonta Moris ni nini?
hamna jina langu kamili ambao nilipewa na wazazi wangu, si unajua baba na mama, enda kama Anodi Octavian, hilo ndo jina la mshahara hilo.
Arnold Octavian. Ah, okay.
Sikia jina la mshahara hilo, si unajua zile, ndio hilo hapo, lakini jina la kazi, jina la si unajua zile la tafutia ugali, si unajua zile ya
Lakini ndio unakwenda kama Bonta Moris. Okay, Bonta Moris. Bwana huyo ndo Bonta Moris. Huyo ni mwamba kabisa kutoka mitaa Tegeta na yeye huyu ni mdau wa Singeli.
ya
Nikikwambia the best show in town wanakuja watu hatari, basi jua huyu jamaa ni hatari, na ndio maana yupo hapa katika kamera sahihi.
ya ya
Na kwa muda huu Bonta, uliniambia kwamba una mpango wa kutoa IP. Sasa hebu waambie watu wa Sahihi the best show in town, inakuwaje juu ya IP yako mpya ambayo ipo unakuja kutarajia kuitoa?
Kama unavyojua mafansi wangu, kama unavyojua vitu vya moto, kama nilivyowaambia, kaeni mkawa kula kuja na EP hapa ya nguvu, si unajua zile P na mikwaju mitano.
Ndio. Ndio.
Kama Mungu atabariki tena lazima nitaleteana na bonus pale, si unajua zile
Ndio, sawa sawa. Na katika hiyo mikwaju yako mitano, labda kuna mtu yote labda umemshirikisha kwenye ngoma zako au umeondoka zote wewe mwenyewe?
Yaani ukizungumzia kuskolabu, si unajua zile, yani humo kuna watu wakali, si unajua watu wakubwa humo wapo
Sasa najua kwamba mara nyingi sana wasanii ma MC waga hawapendagi kuelezea mambo ambayo yapo kwenye kapu, wanajua kwamba sipakue nyama watu wanaweza wakala kabla ya sherehe.
ya unajua zile.
Sasa wewe sasa hapa the best show in town, wanaotazama show the best town ni Wanyamwezi, wanataka wathibitishe. Tuambie katika hao wasanii kuna nani ambaye mwenye misuli ambaye yupo katika EP yako?
Kama kawaida, kama unavyojua wanangu wa tano tano, si unajua zile wanangu wa sahihi, Mungu kwanza.
Kwa umoja, kwa umoja.
Mnaambiwa tulizeni mtoli, nyama ziko chini, unajua zile humo, kama unavyojua humo.
Ya, ndio, ndio.
Kuna mwanangu tatu mbili humo, Jeusi MC yupo humo.
Ndio.
Wapo wengi, yani nikisema wengi wanaanzia watatu, si unajua zile.
Jeusi MC. Kweli kweli.
Kwa hiyo humo
Sasa sawa, na niambia upo unajua. Sasa kuna kitu kimoja unajua Bonta Moris. Mimi nimekuwa nimefuatilia sana kazi zako Bonta Moris, nikagundua kwamba mara nyingi sana wewe unadili na maisha ya kweli ya kwenye jamii. Yaani ngoma zako nyingi unakuwa una face maisha ya kweli.
Lakini nikiangalia kwamba katika soko jinsi ilivyo, naona kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo vya tunaweza kusema vya kawaida vya yaani ambavyo havina message, havibebi context kubwa ambayo inaweza kalenga tu ya jamii kuelimisha, ndio wanafanya vizuri. Sasa wewe unaonaje juu ya hilo kwamba kwa nini imekuwa ni hivyo? Kwa sababu wewe tukizungumzia mziki wako Bonta, watu wanakiri kwamba tano tano ni elimu tosha kwenye mitaa.
Yeah, ukizungumzia tano tano, yaani ukizungumzia tano tano kama tano tano kwanza, si unajua zile tano tano, yani nasimama kwenye maisha ya kweli, si unajua zile.
Sasa inakuwaje juu ya hilo? Yeah. Yeah, ndio.
Na mimi nafanya mziki ambao yani vitu ambavyo vipo.
Kwa mfano kuna ngoma yako ile Mission Town.
Yeah, ukizungumzia kama Mission Town ile, si unajua zile Mission Town vitu vilivyoongelewa mle vipo, yani vitu vya maisha ya kweli, si unajua zile.
Yeah. Ndio watu wanaishi nayo.
Yani nasakatonga ya maisha harakati, nipe michongo mipango na mitikasi, na kwenye kazi mimi sina masiala, na usilete utanika yule babu kachala.
Kweli.
Bongo nyosa ila sio kulibali, bongo michosho ila no makao na tali bichi mbovu, bichi chafu, kama hivyo, si unajua zile.
Bana, nakubali bwana, nadhani mwenyewe umesikia, anakwambia bongo ni hatari, bongo ni bichi mbovu.
Yeah. Yeah. Mission Town.
Kwa hiyo Mission Town kaa kwa tahadhari. Hiyo ni Bonta Moris. Sasa Bonta Moris, nataka uniambie kitu kimoja. Unaamini kwamba mziki wa Singeli toka ulipotoka ulipo unaona kuelekea, kuna hatua fulani unapiga kuelekea mbele kwenye mafanikio ya juu zaidi, au unaonaje hali halisi ya mziki wa Singeli kwa kutumia mfano wako hai, kutokana na wewe mwenyewe upo ni mdau ndani ya kiwanda, unaonaje kutoka ulipotoka ulipo na unapoelekea juu ya mziki wa Singeli kwa ujumla? Watu watakiwa wafahamu juu ya hiyo.
Mimi mwenyewe narudi pale pale kama unavyosikia kauli zangu tano tano, Mungu kwanza. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nilipotoka na aliponitoa mpaka hapa nilipofikia.
Yeah. Ndio.
Yani kuna hatua, sio hatua ndogo, hatua kubwa, si unajua zile.
Ndio.
Tangia tunapiga bure, si unajua yani ukizungumzia katika waasisi wa Singeli, si unajua zile.
Yeah.
Tukiachana kina Msaga Sumu, sijui Dulla Makaveli, sijui kina nani Dogo Niga, sijui nani nani, siwezi kumaliza, si unajua zile.
Ndio, nakubali.
Katika hilo jalamba, yani si unajua zile. Yani Bonta Moris siwezi kukosa kumtaja, si unajua zile.
Yeah. Nakubali Bonta Moris ni naweza nikasema sasa hapa nisanganya nikuulize swali hapo kwenye wewe nikikuita ni MC nguli wa Singeli au nikakwambia MC mbobezi wa Singeli, naweza nikawa nipo sahihi kwenye hilo
Ah, hujakosea, yani upo sahihi kabisa, si unajua zile.
au sio? Ni kweli. Unajua, ngoja niwapeni kitu kimoja ambacho mjafahamu. Bonta Moris ni jina kubwa sana kwenye mziki katika kiwanda hichi, na ndio maana yupo The Best Show in Town. Na maana watu wote mnamfahamu Bonta Moris, na ameshakwambia kabisa kwamba Singeli ni kitu ambacho yeye ndo anachokifanya kumuendeshea maisha yake kila siku, na ameonekana tayari yupo katika step fulani.
Yeah.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, inabidi uwaeleze watu kwamba kuna changamoto nyingi najua ambazo zinaweza zikampata mtu ambaye anatamani kuwa kama Bonta Moris. Sasa ni changamoto zipi? Kwa sababu umefikia kwenye mafanikio fulani ambao kuna watu wengine nyuma wanatamani kufikia kama ulipofika Bonta Moris. Tuambie kuna changamoto gani labda kidogo ulizipitia Bonta Moris?
Changamoto ni nyingi, si unajua zile ni nyingi sana, hata kama nikisema nizitaje hapa siwezi kuzimaliza.
Ndio.
Sometime moja unakuta unaitwa kwenye show, si unajua kweli ile advance imetumwa nini imeingia.
Ndio.
Fika kule, si unajua zile umepiga show mtu kukumalizia hela yako, ule mtu kakukimbia, si unajua zile.
Ndio.
Yaani changamoto zingi, ukizingazia changamoto kwenye usafiri tunavyoenda kwenye show zetu, ukizingatia kama mimi Bonta Moris, unajua zile.
Ndio.
Nafanya mziki hata miaka 10, hata miaka 10 kitu kama iko miaka 10, hata inaweza ikawa 11, kwa sababu naanza kufanya mziki tangia 2011.
Ndio.
Naanza kufanya mziki, si unajua tangia kabla kipindi hiko useme Kikwete ndo po madarakani, kuna Babu Kova, si unajua zile.
Nafahamu.
Mpaka vigodoro mwisho saa 6 vinafungiwa.
Ni kweli, ni kitambo.
Sisi tumeanza kusongesha jalamba tangia miaka hiyo, ni kipindi hiko, si unajua tunaenda hapo, si unajua unapigwa mduara, kuna mango mango nini.
Ni kweli. Sasa Bonta Moris, kwa mfano kuna swala moja, kuna baadhi ya MC wengi wa Singeli nimeona wanalalamikia sana hili swala la upotevu wa nyimbo studio. Unakuta mtu alikuwa na project yake ipo studio, baadaye anaenda pale anaambiwa ile project imepotea. Wewe vipi, ushakutana na jambo hilo?
Jambo hilo ishakutana nalo na sio mara moja.
Ndio.
Nilikutana nalo mara ya kwanza nikajifunza kutokana na hiyo issue iliyotokea, si unajua na mara pili tena ikaja ikanikuta ndo mwaka huu hapa, pamoja na ukimya wangu ulisababishwa na jambo hilo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ukimya wako kuna project ambazo zilipotea.
Kuna project ambazo zilipotea afu zilikuwa project za nguvu sana. Sema ndo hivyo tu, si unajua kutokana ndo producer na mwenyewe kutokana ndo alizing'ang'ania zile data.
Sasa inakuwaje hapo hivi? Ina maana unavyoenda kufanya kazi katika, unaenda kurekodi, hauwezi ukaambia kwamba unahitaji zile data zako, kwa sababu kile si ndio kitu muhimu ambacho msanii unatakiwa uwe nacho. Kwa nini huondoke na data zako zote uzimiliki wewe mwenyewe? Au mnakuwa na utaratibu gani kati ya producer na msanii jinsi ya kufanya kazi zenu?
Ukizungumzia data kama data, data ni mali ya artist mwenyewe, ni mwanamuziki. Ile ni mali yake, si unajua kwamba akiomba ile pale inabidi apewe, lakini sasa inategemea na producer. So, ukizungumzia kutoa data, sio kama maproducer wote ndo watakuwa wanatoa data. Kuna mwingine akikupa data ile anaona kama ile Unaenda ile data inaenda kumixiwa sehemu nyingine, labda unaweza ukaichukua data, unaweza tukazungumzia labda kwenye Bongo Flava, si unajua Kwa mfano unaweza akasema kwa Estukizi, kwamba Estukizi nigee data yangu, si unajua zile kweli akakupa data yako ni haki yako.
Yeah, ndio mfano mzuri. Yeah.
Mwisho wa siku anaweza akaona kama hii data mbona anaweza kaipeleka hata kampelekea Aba au kampelekea nani, akaenda kuimix katika kazi nimefanya mimi.
Yeah. Ni kweli,
Alafu na katika kazi kutoka kazi inaweza kakali saini yake sisikike.
Kweli, ni kweli.
Mara nyingi sana maproducer na wako kitu wanakuwa hawapendi.
Ni kweli. Kwa anaona kwamba anaweza thamani yake isionekane katika ile.
Kutokana na ile kazi kafanya yeye, lakini si unajua data anavyoitoa vile.
Okay.
Yeah.
Jo, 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 the best man himself Kim D, nipo na tano tano kwa moja na kwenda kuja na Bonta Moris kutoka Tegeta.
Tano tano kwa umoja.
Sasa kama kawaida, ukifika katika the best show in town, inabidi upewe muda kama wa dakika nusu dakika utuelezee freestyle kidogo. Na kutokana wewe na watu wanajua kwamba Bonta anapiga nyimbo za maisha maisha, na hapa the best show inabidi uwakilishe kuhusiana na hilo. Nakupa nusu dakika Bonta Moris, watu wape vitu freestyle.
Yeah. Ya, bila kuchoka hapo wenyewe, si unajua zile. Leo na hapa kitu changu hiki hapa hiki surprise, si unajua zile.
Yeah.
Ya, inaitwa sio lazima hii hapa, si unajua zile. Inaitwa sio lazima, sio lazima, sio lazima, sio lazima.
Sio lazima.
Hailazimishi.
Ji
Twende pale, sio lazima. Hailazimishi, sio lazima, sio lazima, sio lazima, sio lazima.
lazimishi, sio lazima. Let's go.
Hailazimishi.
Hailazimishi, sio lazima, hailazimishi.
Twende pale, twende kule, twende sa. Hailazimishi. Humo, humo, humo. Sio lazima unijue nikujue. Ukitaka ganji uchukue, nguo ziwe chafu zifue, kabla ya kuanika ukamue. Ukiona tambo ukwapue, na kama unijui sikujui usinijue. Sio lazima ikipandwa ikue, sio lazima kila kitu kijue, sio lazima kuforce kwenda kingi, bado kijana mdogo nataka kuitwa dingi.
Bibi.
Sio lazima kila kitu haipingwi, sio lazima kucheza kamari, sio lazima kila mshamba awe ngosha, sio lazima kila vyombo kuosha, sio lazima madem kujichubua, sio lazima ukitaka itakuwa, sio lazima shisha webebe, sio lazima ukizima tukubebe, sio lazima sauzi kwenda na ndege.
Yeah. Eh bwana, Bonta Morris, Bonta Morris anakwambia sio lazima, sio lazima. Aha. Sio lazima sauzi kwenda na ndege, unaweza ukaenda kwa hai hai wengi, au sio?
Ya, sio lazima.
Sikonde, huyo ni Bonta Moris.
Tano tano.
Tano tano kwa umoja, habari yao mtoto Tegeta.
Ya.
Sasa basi, kwa kumaliza mwisho kabisa, Bonta Moris, watu wanakupataje katika mitandao yako ya kijamii? Hebu waambie wanakupata vipi Bonta Moris Tegeta himself, tano tano mabegani.
Ya. Ya. Kwa umoja.
Eh, waambie hapo wanakupata vipi Bonta Moris.
Ya. Taka kunipata katika mitandao ya jamii, si unajua zile TikTok, YouTube, si unajua Instagram, Facebook, si unajua zile na mitandao mingine, si unajua zile.
Yeah, ndio, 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 ndio.
Napatikana kwa jina la Bonta Moris.
Bonta Moris G55, habari yao.
Bonta Moris, si unajua zile tano tano kwa umoja, unaandika Bonta Moris tano tano.
E bwana, hiyo ilikuwa the best show in town, na leo nilikuwa na mjuzi hasa kupitia mziki wa Singeli tano tano, Bonta Moris.
Ya. Ya.
As usual, tuna sign off na mimi ni Daddy Smart, Daddy King. Sahihi tukikufikia ujue wamekusikia, na huku ni tofauti na kule. G55, habari yo.